Yeah. So tuendelee mbele. Ndugu Charles ameenda kazi. Ndugu Charles ameenda kazi tafadhali. Tuendelee mbele. Somo ni ndani ya Kristo part 5. Ndani ya Kristo part 5. Ndani ya Kristo. Yaani mimi nikisikia ndani ya Kristo nasikia raha nyingi sana. Maana ndani ya Kristo Bwana ndio utambulisho wenyewe. Ndani ya Kristo ndio mambo yote kwa muamini. Yaani siko nje ya Kristo, ndani ya Kristo. Niko ndani ya Kristo. Muamini yuko ndani ya Kristo. So ni ndani ya Kristo part 5. In Christ. So ndani ya Kristo ni utambulisho wa muamini. Hallelujah. Ndani ya Kristo ni utambulisho wa muamini. Kama unaandika, andika hivi. Ndani ya Kristo ni utambulisho wa muamini. Muamini atambuliki nje ya Kristo, bali anatambuliwa ndani ya Kristo. Hallelujah.
Amen.
Lazima ujione katika Kristo Yesu. Lazima ujione katika Kristo. Ukijitazama nje ya Kristo, utaona mtu ambaye ana mashaka. Utaona mtu ambaye hajakamilika, lakini ndani ya Kristo utaona kwamba tumetimilika ndani ya Kristo, tumekamilishwa ndani yake. Haleluya.
Amen.
Muamini ndani ya Kristo hana kasoro yoyote, amekamilishwa katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
So ndani ya Kristo ni utambulisho wa muamini. Muamini manake ni aliyeamini Injili. Kristo ametumesa, yani tumemeswa ndani ya Kristo. Ukimhitaji muamini, mtafute ndani ya Kristo. Tumemeswa ndani ya Kristo. Kristo ni kisima. Tumemeswa, tumesama ndani yake. Hiki kisima kimetuosha, kimetutakasa, tuko huru, tu wasafi, hatuna mawaa, hatuna kunyanzi. Muamini hana dhambi mbele zake Kristo. Ndani ya Kristo hamuna nini? Dhambi. Haleluya. So tunaangalia Kristo, tunamwangalia muamini, tunaona ni kitu kimoja. So ndani ya Kristo ni utambulisho wa muamini. Kristo amefanya nini ndani yake? Tunaangalia pia kwamba Kristo amefanya nini ndani ya muamini. Unajua kile Kristo amefanya ndani yako? Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Una uhakika wa kile Kristo amefanya ndani yako ama huwa unamtaja tu?
Hakika.
Lazima uwe na uhakika wa kile Kristo amefanya ndani yako. Ndio umesikia asubuhi tukifundishwa kwamba watu wanataja mpinga Kristo lakini hawajui anayepingwa ambaye ndiye Kristo, hawamuelewi, hawamjui. Na ukiwauliza huyo mpinga Kristo anapinga nini, hawawezi wakakuelezea. Watakwambia ameleta New World Order. Watakwambia sijui ametengeneza vitu vya ajabu ajabu. Ametengeneza makari ya ajabu ajabu. So watakuhubiria kuhusu mifumo ya dunia ambayo si sawa, na uwezi ukamwelezea mpinga Kristo kutumia mifumo ama mazingira ya nje. So tusomewe kitabu cha Yohana 3. Kwa mic moja, kwa hizi tu. Yohana 3:16.
John chapter 3 verse 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu alimtoa nani?
Mwanawe wa pekee
Ili kila
amwaminie
so mwana, sema mwana.
mwana.
Kristo alifanyika nini? Mwana, sema mwana.
Mwana.
Sema Kristo alifanyika mwana.
Kristo alifanyika mwana
Unaposikia mwana, neno mwana wa Mungu, Kristo anaitwa mwana ama Yesu anaitwa mwana wa Mungu, eh?
wa Mungu.
Kweli si ni kweli?
Kweli.
So mwana wa Mungu ama neno mwana wa Mungu lina maana Mungu kufanyika mwili. Neno mwana wa Mungu lina maana Mungu kufanyika mwili.
Ukisoma mahali unasema mwana wa Mungu, elewa kwamba ni yeye kufanyika mwili. Neno mwana wa Mungu ambaye ndiye Yesu Kristo, maanake anazungumzia yeye kufanyika mwili. Alifanyika mwili. Mungu kufanyika mwili ndio anaitwa mwana wa Mungu. Mungu kufanyika mwili ambaye ndiye Yesu Kristo. Maanake neno mwana lina maana Mungu kufanyika mwili. Maana unaweza jiuliza, yeye ni mwana wa Mungu kivipi? Yeye ni mwana wa Mungu kwa yeye kufanyika mwili. Na huyo aliyefanyika mwili ni Mungu. Ni Mungu. So hizi ni lugha za rohoni. Ni lugha za rohoni, ni lugha za picha, yani zinaelezea kitu cha roho. Ni lugha ambayo inaelezea kitu cha roho. Ukichukulia literally kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kawaida ya kimwili, mtu atakuuliza na mama yake, baba na mama, mama yake yuko wapi? Maana mama yake anafaa fanane na awe kama Mungu alivyo. Kama tutachukulia kawaida, mama na yeye na baba wanafaa kitu kimoja, si huyu ako rohoni na huyu yuko mwilini. Maana tuna Mariamu na kuna roho, si ni kweli? So maana yake yeye anapoitwa mwana wa Mungu ni kwa sababu yeye ni Mungu, yeye kufanyika mwili, ni Mungu kufanyika mwili, kukuja katika ubinadamu, ama kufaa mwili, ama kuchukua mwili wa ubinadamu. So usichukulie kuwa Yesu ana baba kama ulivyo na baba wewe. Usimchukulie Yesu ana baba kama wewe unavyochukulia wewe una baba hapa duniani. Si wewe una baba wa mwili. Usimchukulie na Yesu ana baba kwa jinsi ya mwili, yani vile wewe unavyoona mwilini kwamba mimi nina baba yangu yuko mahali fulani. Aidha ni mlevi ama kunywa, unajua. Acha niseme hivyo ndio unielewe. Usichukulie hivyo kwa Yesu. Yesu kuitwa mwana wa Mungu ni yeye kufanyika mwili, ama ni Mungu kufanyika mwili. Ni Mungu kuchukua mwili wa ubinadamu na kuja hapa duniani. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So huwezi ukasema kwamba Yesu alikuwa na baba. Ona baba Yesu ndio huyu. Yeye ni Luka za picha ama ni Luka za rohoni, kuelezea mambo. Ni Luka ambaye anazungumzia mambo ya rohoni. So Yesu alipokuwa anasema, yani Yesu alipokuwa anazungumza ya kwamba Baba, mimi na Baba tu mmoja. Mimi na Baba tu mmoja. Baba yu ndani yangu. Ukiniona mimi umemuona Baba. Silikuwa ni Luka sinaelezea kitu cha roho. Haleluya. So si literally, maana ungemuuliza, walimuuliza na baba mwenyewe tuonyeshe, akasema ukiniona umemuona Baba. So kudhihirisha kwamba anazungumza kitu cha rohoni, si kitu cha mwilini. Maana akina Filipo walichukulia katika mwili, wakamuuliza Bwana wetu, anasema ukiniona umeona Baba. Filipo anasema hapana, tuonyeshe Baba yatosha tu. Zile nataka utuonyeshe Baba. Na wewe ukiniona, kwani nimekaa na nyinyi hizi siku zote hamjamjua Baba nyinyi. So ukiniona umemuona Baba. Maana anazungumza Luka za rohoni. Haleluya. Maana Yesu alikuwa mazungumzo yale yalikuwa yanaelezea katika kufa na kufufuka kwake. Maana Kristo alipofufuka amefanyika Bwana ambaye ni Mwokozi wetu. Yeye sasa amefanyika ndiye Baba yetu. Ukiniona umemuona Baba. Kuna siku nitakufa, nitazikwa, nitafufuka. Alafu utalitambua kweli mimi ndiye Baba. Haleluya. Hakuna baba mwingine akaketi mahali kwa kiti anatosi pale. Ukiniona umemuona Baba. Haleluya. So ilikuwa ni Luka ya kuelezea katika kufa na kufufuka kwake. Kwamba maana yake kwamba nitakapokuwa nimefufuka ndipo mtatambua mimi ndiye Baba.
Kuna mtu tulikuwa na yeye sasa akasema kama Yesu alipokuwa mwilini alikuwa na Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu ndio Mungu. Sasa nani alibaki mbinguni akicontrol dunia?
Umesikia hiyo story? Na mtu kama huyo
Na alikuwa pastor.
anapoulizwa maswali kama haya inadhihirisha kwamba mbinguni ni wapi?
Yaani kulingana na statement hiyo, amechukulia mbinguni ni mahali fulani.
Mawinguni. Unajua watu wanajua mbinguni ni kule mawinguni.
Ni kule mawinguni juu. Kama Yesu, unauliza kama Yesu ni
Kama Yesu alikuwa na Roho Mtakatifu alipokuwa duniani, na Roho Mtakatifu ndiyo Mungu. Sasa nani alibaki mbinguni akicontrol dunia?
Maana yake anachukulia mbingu ni kama location fulani. Si kuna somo nafikiri ni the same hili somo tulijifundisha Mathayo nini John chapter 14. Mahali anasema kwamba naenda kuandalia makao. Alafu nitarudi niwachukue. Unaelewa? Tulijifundisha hicho kitu
Alafu kidogo tu na kidogo tu nikishuka kwa hiyo ufahamu wake, alafu pia mimi naweza nikamuuliza kama Mungu anakaa ndani yetu kulingana sana na ufahamu wake, mbinguni ni nani ako huko akitawala?
Yeah. Yeah.
Maana kama Mungu anakaa ndani yetu, the same way anakaa ndani yetu ndio the same way alikuwa ndani ya Kristo.
Yeah.
Ndio kama unaamini ako ndani yako, unafaa pia ujiulize ni nani ako huko penye unaita mbinguni akifanya hiyo utawala yenye unasema.
Yeah. Yeah.
Sasa ukimuuliza hiyo swali itamfanya afikirie, which atakaa chini sasa akubali sasa kufundisha.
Sahihi. Yeah. So anahitaji maarifa ya kutosha kuhusu mbingu. Maana kama hujui mbingu siku zote utakuwa, ndio sababu tunajifunza kitabu cha Mwanzo pia ambayo kimetaja hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tukasema ukisoma tu hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, ukafikiria ni hizi za juu na hii ya nchi hii na mbingu ya juu, tayari umekosa mtihani. So hautaelewa kila ambacho Musa alikuwa amemaanisha. Unasoma miti, nyoka, wanyama, alafu unachukulia hawa ndio Musa amezungumza miti hii, wale wanyama, yule nyoka ambaye anatembea mpaka tumeambiwa kwamba alikuwa na miguu mwanzo, wakatolewa miguu kwa sababu ya kuasi sijui nini. Ukichukulia kawaida ya katika mwili, hautakuwa umeona ujumbe ambao Musa alimaanisha. Musa alitumia vitu vya kuonekana kuelezea vitu visivyo onekana. So Yesu pia Luka anazotumia hapa, anatumia Luka ambazo wewe utaona, yani anatumia vitu ambavyo vinaonekana kukuelezea vitu ambavyo havionekani. So wewe unafaa utafute kani visivyo onekana. Na ndio tukijifunza hapo mahali tulisema hakuna location hakuna mbingu kama location mahali, yani mahali watu wanakaanga mahali mbinguni. Haleluya. Ndio sababu Yesu alipozungumza John chapter 14 amezungumza mambo ya ajabu. Naenda kuandalia makao. Anafika mahali anasema Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani yake. So mbingu ni wapi? Alafu anakuja Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani yenu nanyi mu ndani yangu. Alafu anafika mahali anasema alisikia neno langu, hiyo John chapter 14:23. Alisikia neno langu sijui. Anasema yeye na Baba tutakuja tufanye makao. Tufanye wapi? Makao ndani yake. Tutakuja kufanya makao ndani yake. So amefanya makao wapi? Anayemwamini yeye. So makao ya Mungu yako wapi? Ni ndani ya mtu. So wewe tafuta mbingu huku juu upate. Ndio sababu tulifundishwa hapa siku moja, Yesu hajawahi toka duniani tangu alipokuweko kwenye mwili, hajawahi toka duniani. Ndio sababu Matthew chapter 28 kipengele cha mwisho pale anasema kwamba niko nanyi mpaka mwisho. So huyu anakudhihirishia nini?
Kuna mahali anaenda.
Kuna mahali nimeenda. So wewe ulipoona amepotea, alipotelea wapi? Ndani yako.
Rohoni.
Sasa kama kuna mawingu, wewe ndiye mawingu yenyewe. Eh? Yaani wewe uko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani. So wewe mbingu yako ni ipi?
Kristo.
Kristo. Na mbingu ya Kristo ni nani?
Mimi.
Mimi. So tunaweza tukasema mbingu yangu nini? Mbingu yangu ni Kristo. Na Kristo na mbingu ya Kristo ni mimi ndani ya Kristo. So tunasungukia pale. So ukifanya hivyo utakuta Yesu hakuenda kujenga manyumba mahali pengine ati ameenda kuwajengea manyumba. Ndio tulifundishwa kwamba ukifanya kazi vizuri, unatoa vizuri, unapepa vitu, unapangusa wewe, huko mbinguni kunatengenezwa makao. So material inapatikana, unatengenezewa manyumba huko juu. Wakati unakosea kosea nyumba inaporomoka. Tabeli wa ajabu.
Haleluya. Hakuna makao ambayo Yesu ametengeneza ni ndani yake mwenyewe. Haleluya. Naenda kuandalia makao ndani yake mwenyewe, ndio kuna makao. So tumekaa ndani yake, yeye ni makao yetu na sisi tu makao yake. Nyumbani mwa Baba kuna vyumba vingi. Vyumba vyenyewe si ni wewe na mimi na huyu mwingine. So ndani ya Yesu kuna vyumba vingi. Nyumbani mwa Baba, nyumbani mwa Baba ni wapi? Ndani ya Kristo. Na humo ndimo wewe umetubu milele. So makao, nyumbani mwa Baba kuna makao mengi. Makao gani? Wewe na huyu na huyu wote ambao wanamwamini Yesu wamekaa ndani ya nani? Na Yesu kama vyumba. So Baba amekaa ndani ya Yesu. Nyumbani mwa Baba ni wapi? Ndani ya Kristo. So Yesu amekufa akafufuka ili akamilike kuwa makao ya Baba milele, na sisi tukae ndani yake milele. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
And so haya maswali nafikiria ni ya mafundisho tu kwamba hata sisi tulikuwa tukiuliza maswali kama hiyo wakati mwingine. Lakini ukikubali kufundishwa utajua. So Yesu, ukisikia kwamba Yesu wa Nazareti, ukisikia Yesu wa Nazareti, maanake ni ubinadamu wa Mungu. Haleluya. Ukisikia Yesu wa Nazareti, maanake ubinadamu wa Mungu. Yesu wa Nazareti, ubinadamu. Yeye kuwa, yani Mungu kuwa kuvaa mwili, kuchukua mwili wa ubinadamu, anaitwa Yesu. So ukisikia Yesu wa Nazareti, maanake ni ubinadamu wa Mungu. Ni yeye katika mwili. So leo nataka tuangalie kanisa la Kristo au mwili wake. So nimesema somo letu ni ndani ya Kristo, na ndani ya Kristo tunataka tuangalie kipengele ambacho kinazungumzia kanisa la Kristo ama mwili wa Kristo. Ni mambo ambayo tumeyasikia mara mingi, kanisa la Kristo ama mwili wa Kristo. Kuna kitu moja nimekiona juzi nikacheka sana. Ukiandika mahali kwamba, unielewe vizuri, utanishikanisha tu. Ukiandika mahali kwamba kanisa la Kristo, watu wakipita kila mtu hivi. Ni kama ni kitu mkeni. Nilishangaa nimepita mahali huko kwa mapikipiki hapo mbele, kama unaenda kwa shule ya kina Iso, kuna Church of God. Kuna Church of God. Wakipita kwa Church of God wanaridhika. Lakini ukiandika kanisa la Kristo, kila mtu akipita ni kama ameona kitu mkeni. Sasa nashindwa tofauti iko wapi kwani? Sasa ukiandika kwa Kiswahili inakanganya. Ama uandike kanisa la Kristo ama kanisa la Mungu. Sasa ukiandika kanisa la Mungu kila mtu, lakini ukiandika the Church of God hawana shida. Wanadamu wana shida kweli. Niliona mahali Church of God nikashindwa, ni wewe ukiandika kanisa la Kristo kila mtu akipita, yaani ni kama anashangaa, ni kitu ambacho hajawahi kiona hata kukisikia. Shangaa sana. So nataka tuangalie kanisa la Kristo au mwili wa Kristo. Twende Filimoni, inaitwa Filimoni. Filimoni 1:6 inasemaje? Some kwa haraka leo at least tusongeshe kidogo. Filimoni 1:6. Kitabu cha kinakuanga lakini
Filemoni 1:6
ya
anasema hivi, anasema ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi. Tasoma tena, anasema ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake
ushirika wa imani yako ufanye kazi yake.
katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu
Oh, kuna kitu chema kilicho kwetu ndani ya Kristo.
katika Kristo.
Anaposema katika Kristo maana yake ndani ya Kristo. So kuna kitu chema kilicho kwetu ndani ya, si kama unalipata.
Kristo.
Kuna kitu kwetu kilicho chema ndani ya Kristo.
Kristo.
Maanake kila tulicho nacho kimetokana na nani?
Na Kristo. Kristo ndiye kiini cha tulicho nacho. Haleluya. Haleluya. Unao msamaha ambao umetokana na Kristo. Tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sasa ya kale yameisha, tazama yamekuwa mapya. So yale mapya tumekirimiwa ndani ya Kristo, yako ndani yetu, ndani ya Kristo. Haleluya. So Kristo alichokuwa nacho chote amekichukua akahamisha ndani ya mwamini. Yeye akaingia ndani humo, akakaa humo ndani. So anasaidia, anatenda kutokea ndani yako ili madhihirisho yaweze kutokea nje ikiwa unamruhusu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Twende Matthew 16:15 to 6. Matthew 15, 16, 15 to 16. Matthew chapter 15 verse 15 to 16. Mathayo 15, 16, Mathayo 16, 15 mpaka 16.
Mathayo 15, oh sorry, 16 kuanzia 15.
Mpaka 16.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Umesikia Yesu anawauliza. Maana hapo nyuma amewauliza huko nje watu wanasema mimi ni nani? Wakasema Elia, alafu akauliza na nyinyi mwaninena mimi ni nani? Anataka kujua, je, unamjua? So ni swali la rahisi kwamba unaweza ukamuuliza muamini kwamba wewe una kumbe, wacha tuseme kwamba nafikiri hicho ni kitu cha kwanza wakati mtu ameokoka anahitaji kukuwa na maswali kwamba Kristo ni nani, amjue Kristo. Maana kuokoka tu bado kwa mtoto katika wokovu, umepokea wokovu, hujafundishwa kwa kina kumjua Kristo. Mfano, jana tumekuwa mahali tukawa tunasoma yule kipofu ambaye Yesu alimponya, yule ambaye kipofu Yesu alimponya, wakaenda kuuliza wazazi wake kwamba ni nani aliyemponya, kitu kama hicho. Alafu huyu kipofu hakujua ni nani aliyemponya. So ukizungumza statement, yani ukisoma soma unakuta ajui hata nani aliyemponya. Nazungumzia kipofu ambaye si alienda kwa hekalu alafu akatimuliwa kule. Iko kwa Yohana, si ni Yohana 9 ama sijui 8? Ya, hiyo. Sasa huyu kipofu ameponywa lakini hajui aliyemponya. Maanake watu wengi, kusema kweli, watu wengi wameokoka tu, lakini ukiwauliza na Yesu mwenyewe anaitwaje, hawana kina katika Kristo. Ndio sababu nyaraka zinasisitiza kwamba baada ya kuwa tumeokoka tunahitaji kumjua Bwana na Bwana ambaye ni Mwokozi wetu. Ama nipeane mfano kwa waendeshaji wanajifunza gari. Wakati unajifunza gari, kuendesha gari, wakati unaenda kwa mtihani, ukwangi unajua gari. Ukwangi unajua gari. Kitu ambacho unajua sana ni kuanzisha tu. Lakini kwenda mwenendo mrefu huwezi. So unaweza anzisha. So kile mwalimu, yani wakati ambapo unatestiwa kwa mtihani, yeye anataka kujua tu umejua starter. Alafu yani wakati una start gari na uiondoe pale. So unaweza kuta unaitoa hapa mpaka hapa mahali mtoto yuko. Anawasimamisha. So anataka kujua utastart vipi na usimamishe vipi. Wakati utastart alafu kui move, alafu kusimamisha, utasimamishaje? Anakuambia. So ukifaulu pale anakuambia toka. So ukitoka pale, wewe niambia unaweza ukaenda utachukua gari uende barabarani, utakongesha. Itakulazimu kufanya mazoezi kila wakati mpaka ukuta kwamba umeanza kuzoea barabara, umeanza kuzoea gari. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So kuna kitu chema ndani yetu ambacho tunahitaji kukielewa, tuwe na ujuzi, yani tuwe na ujuzi ambao ni maarifa yasiyopunguka chochote kwa hicho ambacho Tumekipokea ndani ya Kristo ili kwamba tunapotembea tutajiona ndani ya Kristo, maana hicho ndicho utambulisho wetu katika Kristo Yesu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Soma, soma.
Anasema akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akisema, wewe ndiwe Kristo
Simoni Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo.
Kristo.
mwana wa Mungu aliye hai.
Umesikia? Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye.
Hai.
Tumesema mwana wa Mungu maana yake nini? Inua mkono wako juu. Nilipoanza si nimesema mwana wa Mungu. Ukisikia mwana wa Mungu anamaanisha nini? Uinue mkono tafadhali. Mwana wa Mungu maana yake nini?
Mwana wa Mungu ni Kristo aliye ndani yetu.
Amesema ni Kristo aliye ndani yetu. Ehe. Tulisema mwana wa Mungu, ukisikia mwana wa Mungu ana maana gani? Ehe.
Kufanyika mwili.
Nani kufanyika mwili? Kristo kufanyika mwili ama Mungu kufanyika mwili. Inaitwa incarnation, Mungu katika mwili. Nataka uelewe kwamba hebu sikia. Sikia. Yesu tuko wapi? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nataka uwe na uhakika kwamba wakati Kristo anawauliza wanafunzi, Wayahudi walikuwa wanangojea nani atakuja?
Kristo.
Si Kristo ndiye Mesia. Si kama unaelewa. Kristo ndiye Masihi.
Masihi.
So walikuwa wanajua kwamba Masihi ametabiriwa na manabii Agano la Kale kwamba atakuja. So Kristo amekuja, lakini Wayahudi bado wanafanyaje? Wanangojea aje, na ameshakuja. Maana walijua vizuri kwamba Kristo akija ndiye atakayetutoa katika dhambi zetu. Ndiye atakayetukomboa. So Yesu anataka kujua, je, mnajua mimi ndiye Kristo aliyetabiriwa? So anaposema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, maana yake ni Mungu katika mwili. So Petro alitambua kwamba aliyetabiriwa amefanyaje? Ameshakuja. Hapo Yesu anamwambiaje hapo mbele? Nami nakuambia na 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. So amesema amesema damu na si ambavyo imefanyaje? Vimekufunulia, bali ni Baba yangu. Baba alikuwa mbinguni wapi? Ndani ya Kristo. Wacha kutafuta mbingu kwingine. Alikuwa baba yangu alikuwa mbinguni, alikuwa hapo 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 ndani ya Kristo. Sasa hebu sikia, si damu na mwili vimemfunulia, si mawazo yake, si akili yake, ni Roho alileta ufahamu huo ama ufunuo huo ndani ya nani? Ndani ya Peter. So Petero alitambua kwamba Masihi aliyetabiriwa, Masihi ambaye ameandikwa katika maandiko matakatifu ambayo ni vitabu vya Agano la Kale, amefanyaje? Nathanieli anamwambia Filipo kwamba tumemuona aliyetabiriwa na nani? Na Musa. Tumemuona aliyetabiriwa na Musa. So Nathanieli naye alitambua kwamba aliyetabiriwa na maandiko amefanyaje? Ameshaku. So tumesemaje? Mungu nini? Mwana wa Mungu ni Mungu katika mwili. So inaitwa incarnation, Mungu katika mwili. Ama Mungu kufanyika mwili. Sema Mungu kufanyika mwili. Sema mwana wa Mungu maana yake Mungu kufanyika mwili. Na wengi wanakwama mahala pale. Mungu katika mwili ni ubinadamu wake. Lakini Paulo anafanya tuone zaidi ya pale. Sasa unajua navuka ngazi nyingine.
Ngazi ya Petero ametambua Mungu katika mwili. Lakini Paulo anataka atatufanya ama anatufanya tuone zaidi ya Petero. Uwe makini kwa kile nitakachosema. Petero amefanyaje? Ametambua Mungu katika, lakini hajapita pale. Yeye amemtambua tu katika mwili. Kumtambua Mungu katika mwili ni wokovu. Paulo anasema kama Kristo hakufufuka basi imani yetu. So lazima baada ya kumtambua Mungu katika mwili, Masihi aliyetabiriwa na manabii amekwisha kuja, lazima uwe na ufahamu zaidi, uwe na ufunuo zaidi katika kufufuka kwake, kwamba aliyetabiriwa akaja, ameteswa, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu, anaishi hai. Haleluya! Itakupatia wokovu. So Petero alikwamia pale, Mungu katika mwili, akaishi hapo. Na leo hii wokovu wa watu wengi ni Mungu katika, hawapiti pale. Na ukikwamia Mungu katika mwili, ukakwama pale, matatizo yatakuwa yamejaa kwako kama kitu kingine. Yaani utachanganyikiwa kabisa. Ukikwamia Mungu katika mwili, ndio sababu unasikia njoo kwa Yesu shida zako zitaondoka. Njoo kwa Yesu upate ndoa mzuri. Njoo kwa Yesu upate kazi nzuri. Yesu hajawahi ahidi watu wakija kwake watapata kazi nzuri. Hakuahidi kwamba ukija kwake maisha hapa ya duniani yatakuwa mazuri. Alisema haya maisha yana mateso. Haleluya. Hiyo si ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu ni uzima ndani yako. Haleluya. Na zaidi ya yote, baada ya Yesu kukaa ndani yako, unafaa ujue kwamba mateso ni sehemu yako. Haleluya. Huwezi kuepa mateso. Mateso ni sehemu yako. Kudharauliwa ni sehemu yako. Kama Kristo alivyodharauliwa, vile ambavyo amepitia kwa ajili ya neno la Mungu, hivyo ndivyo na wewe ulivyo. Huwezi kuepa. Njoo kwa Yesu, ndoa itakuwa salama. Utapata international job. Visa utapata. Hizi ni ahadi ambazo hazijaahidiwa katika. Tunaweza hizo si ahadi za Mungu. Ahadi ya Mungu ni Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu, ambao ndio uzima wa milele. Haleluya. So ukisikia akina motivation speaker wakisema njoo, mambo yako yatabadilika, utabadilishiwa kazi, maisha yako yatakuwa kwani kuna watu wote walio ndani ya Kristo wanaishi maisha nywe?
Kuna mtu mmoja aliimba ahadi ya Mungu haivunjiki milele. Lakini sasa kama kweli kasi ni Mungu amepeana, mbona
Yeah.
hii?
Kama ahadi ya Mungu ni kasi, na kwa nini huwa inaishi? Ni wangapi wana wa Mungu wana kasi leo? Ni wangapi wana wa Mungu ndoa zao zimefunjika? Wengi. Ni wangapi wana wa Mungu leo wako kitandani leo? Leo hii ninapozungumza. Wengi. Alafu natuambia ahadi ya Mungu iko pale. Ahadi ya Mungu ni uzima ndani yetu. Roho kalia. Haleluya. So usikwame mahali Petero alikwamia, pita pale. Kuwa na ufunuo zaidi ya Petero. Haleluya. Twende wa Efeso. Tusafiri wa Efeso 1:17 mpaka 18.
Waefeso 1:17 nasoma, anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, awape ninyi roho ya hekima.
Hebu anza vizuri.
Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu
Mungu wa Bwana wetu. Hebu sikia. Mungu wa Bwana.
wetu
Yaani Paulo mpaka amegundua kwamba kuna Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Baba wa utukufu,
Anasema Baba wa utukufu
awape ninyi roho ya hekima
awape ninyi, awape akina nani? Wana wa Mungu. Awape nani? Waamini. Awape roho ya hekima.
na ya ufunuo
Awape roho ya hekima na ya ufunuo.
katika kumjua yeye.
Katika kumjua yeye. Kuokoka haitoshi. Baada ya kuokoka unahitaji kumjua yeye. Haleluya. Anataka watu wote waokolewe. Baada ya kuokolewa wajue yaliyo kweli. Haleluya. Atupe roho ya hekima na ya ufunuo ili tupate kumjua yeye. Haleluya. Amekwambia ujue mambo mengine. Wewe ukitaka kujua Kanisani hatufundishi biashara. Hajasema tujue business. Hajasema tujue business. Hawa amesema Hajasema ujue namna ya kufanya catering kanisani. So kanisani hakuhubiriwi catering, hakuhubiriwi namna ya kufanya biashara wapi? Unapewa hekima na maarifa ya kumjua yeye. Unataka kujua biashara, watafute wenye biashara, enda kule wakufundishe namna ya kufanya.
Enda kwa shule.
Enda kwa shule.
Business management.
Yeah, business management. Si katika kanisa la nani? La Kristo. Tumefanya kanisa la Kristo kuwa kilabu. Yaani linafundishwa kila kitu ati. Yaani chochote, yaani watu wamekusanya vitu vyote ambavyo vinahitaji wewe uende kwa wenyewe wakufundishe, wameleta kanisani. Unasikia huyu ni the best kufundisha ndoa. So wakati wa ndoa kuna the best huwa anafundisha ndoa. Amesema roho ya hekima na ufunuo kumjua nani? Ukimjua yeye, umejijua wewe. Haleluya. Haleluya. Umesoma mpaka 18.
18 anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Macho ya mioyo yenu. Haleluya. Nia zetu zitiwe nuru. Nia zetu zipokee maarifa, zipokee hekima, zipokee ufahamu. Ujue nia yako ambaye ni nafsi ndio inakuwa kipofu. Roho imesaliwa upya, nia haijasaliwa upya. Nia inafanywa upya kupitia neno la Mungu. Sasa nia, wewe unakuwa umesaliwa katika roho, roho iko sawa, lakini ukija kwa nia kipofu kabisa, haioni kitu, imejaa ulimwengu mzima. Hiyo nia inahitaji kutiwa nini? Nuru. Ipate kufanya nini? Kuona. Haleluya. Ione sawa sawa. Nasema ione nini? Sawa sawa. Ikiona sawa sawa, ikimjua Mungu. Wakati umesaliwa upya, nia haijasaliwa upya, maana yake haimjui Mungu. Inahitaji kuelimishwa, inahitaji kufundishwa mpaka imfahamu Mungu. Ikimjua Mungu, umejijua wewe. Haleluya. Ukimjua tu Kristo, umejijua. Ehe.
Sasa macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito.
Yeah. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue nini?
Tumaini la wito wenu.
Amesema yatiwe nuru mjue.
Tumaini la wito wenu.
Tumaini la mwito wake jinsi ulivyo.
Amesema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue namna ya kufanya biashara mzuri.
Ujue biashara.
Aha. Aha. Aha.
Ujue kuwa na ndoa. Kukaa na ndoa vizuri.
Macho ya mioyo yenu yatiwe. Macho yanatiwa nuru ufanye nini? Futia pale usikie.
Sasa macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake
Yeah. Tunajua tumaini la mwito wake jinsi, tumaini la mwito wake jinsi ambalo liko wapi?
lilivyo,
Ndani yetu.
Na utajiri wa utukufu
Utajiri wa utukufu wake uko wapi? Ndani yetu.
sana, utajiri wa utukufu wa urithi wake
Utajiri wa urithi wake
katika watakatifu jinsi ulivyo.
katika watakatifu. Utajiri uko wapi? Katika watakatifu. Katika watakatifu manake ndani ya watakatifu. Tujue jinsi. Sasa unaona kasi ya Mungu vile inataka. Mungu anakutia nuru ili upate kumjua zaidi. Ujue kila ambacho umefanya nini? Umepata ndani yake. Ndio sababu nikasema kwamba ndani ya Kristo ni utambulisho wa muamini kwamba pia Kristo amefanya nini ndani yake. Baada ya kuona utambulisho wako, unaona mpaka kwamba Kristo ni nini anachofanya ndani yako. Ni nini ameleta ndani yako? Amefanya nini? Na anaendelea kufanya nini ndani yako wewe? Haleluya. So katika kumjua yeye, katika kumjua yeye. So neno utajiri hapa halizungumzii utajiri wa mali za kidunia. Haleluya. Neno utajiri pale halizungumzii wingi wa utajiri wa vitu viharibikavyo. Amesema ni wingi wa utajiri wa utukufu wake katika urithi Watakatifu. Urithi huu uko wapi? Katika watakatifu. Haleluya. So utajiri wa Kristo si vitu viharibikavyo. Utajiri wa Kristo ni vitu visivyoharibika. Utukufu ni urithi wetu. Haleluya. Utukufu ni urithi wetu aliyotupatia Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Utukufu wa Mungu uko wapi? Sema ndani yangu.
Ndani yangu.
Uwepo wa Mungu uko wapi?
Ndani yangu.
Sasa wewe ukianza kuomba, tunaomba uwepo wako ushuke hapo, uwepo wako ushuke hapo, na wewe ndio umepepa uwepo. Yaani wewe ndio umepepa uwepo na unaitisha ushuke. Tunaitisha nguvu za Mungu, sishuke, sishuke, sishuke. Nguvu za Mungu sishuke zikitoka wapi? Na wewe ndio siko ndani yako. Yaani una kila kitu alafu unakiitisha. Haona vile watu tunakuwa wajinga wakati mwingine. Yaani una kitu na unaitisha. Wewe si ni mjinga. Mtu ambaye anaitisha kitu, awaje nikuulize, umeshaitaka kufunga mlango ukachukua kufuli na ufunguo. Alafu ufunguo unaye mkononi. Hii kufuli senye lazima uweke kufuli nini ndio ufunge. Wewe umeshika ufunguo mkononi, alafu unatafuta ufunguo iko wapi? Unatafuta, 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 yaani unashindwa. Na unajua uko naye mkononi. Alafu wakati unakuja kuiona ulikuwa naye mkononi. Wewe unajionaje? Mjinga kabisa hii. Unatafuta ulicho nacho. Ama mtu mwingine ana macho, unatafuta nini? Funguo. Unatafuta nini? Na hii umeshika. Na nimepoteza muda wangu jameni. Ni vibaya sana kutafuta kitu ambacho unacho tayari. Haleluya. Wewe unatafuta mbingu na mbingu unayo tayari. Kila siku umeshindilia tu. Baba, ninaomba usiniache. Hiyo mbingu nisikose. Hiyo mbingu, na tayari mbingu unayo tayari. Ona vile ambavyo watu wakati mwingine wanakuwa wajinga wa ajabu. Yaani Yesu anasema mbingu unayo, unaitisha nikupe ya kutoka wapi? Baba, ninaomba roho wako, naomba roho wako Yesu anitie nguvu. Roho wako ache aingie leo, aingie. Karibu roho moyoni, aingie atoke wapi? Yesu ana roho mwingine. Yesu ana roho mmoja ambaye huyo roho ni yeye. Wakati uliamini, hiyo ndiyo siku alikaa ndani yako. Sasa unaitisha roho atoke wapi? Mawinguni. Ndio sababu watu tumechanganyikiwa mpaka unasemaje? Mvua inatoka wapi? Kwa Mungu. Kwa sababu Mungu anakaa wapi? Juu. Sawa? Hiyo ni by the way, tusonge mbele. Maajabu kabisa. Sasa tuone Yesu anasema nini katika Matthew chapter 16 verse 19.
Matthew chapter 16 verse 19. Yesu anasema tena, nawaambia ya kwamba wawili wenu, oh sorry, nimesoma
Tena si hapo, si hapo, si hapo. 19.
anasema nami nitakupa wewe funguo, nitakupa wewe funguo.
Eh. Nami jana nilikuwa nasikia wimbo mwingine mtu ameweka mahali unaimba hivi, Baba nipe funguo, Baba nipe funguo. Sijui kama unaujua. Sasa macho yangu ikamulika hapa, nitakupa. Anaposema nitakupa, hebu nione vizuri, anasemaje? Yesu anasemaje? Kisha wale nasoma wapi? Nami nitakupa wewe, nami nita. Kuna wakati ambao si mbali katika ufufuo wangu nitakupa nini?
Funguo.
Ndio sababu Yesu amefufuka, anakuja kwa wanafunzi, anawaambia nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Maanake kama mnaua ufunuo kwamba nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, ni ya kwenu ninyi, hamuhitaji kuomba.
Amen.
Mwana wa Mungu anapewa. Haleluya! Hatukuomba tupewe mamlaka, tulipoamini akatupatia mwenyewe, ni mapenzi yake. Sasa ukianza Mungu, Baba nipe funguo, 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 baba, unangojea kupewa ufunguo? Lini utapewa wewe? Ndio sababu usiweme Mungu atatengeneza njia. Sema kwamba Mungu ameshatengeneza njia. Haleluya. Yesu ameshafanya kila kitu, kiko available. Ni wewe kupokea. Haleluya.
Amen.
Acha kusema atafanya. Atafanya lini na alishafanya? Katika ufufuo wa Kristo amefanya kila kitu. Ameweka ndani yetu. Haleluya. Utajiri. Tujue utajiri huu. Utajiri wa utukufu wake uko wapi? Ndani yetu. Ameshatayarisha, amefanya kila kitu. Kiko ndani yetu. Hatutafuti nje. Jameni. Nami nitakupa wewe. Soma, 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 nisome.
Anasema nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Lolote utakalo?
Lilifunga.
Lolote utakalo?
Ifunga duniani.
Amekwambia ufunge wachawi.
Hapana.
Amekwambia ufunge maadui.
No.
Nafunga wachawi, nafunga maadui zangu, nawafunga wasinione, nikipita wasinione. Anakwambia hivyo.
Na wanakuona.
Na si wanakuonanga kila saa? Hawa wachawi hawakuoni. Kwanza wako very spiritual zaidi kukuona wewe. Vile tu umeketi pale, umelala, wanakuona, wacha mchezo wewe. So si funguo wa kuanza kufanya nini? Kufunga mashetani, kufunga sijui nini, kufunga hii. Hey, nani amenikosea? Nafunga kazi yake katika jina la Yesu. Hey, na huo uwezo nafunga. Wewe umeambiwa ufunge kazi za wenyewe. Nafunga ndoa yake. Ameringa sana, ameringa sana. Ndio sababu ndoa ikiharibika unasikiaje? Nimefungwa. Kazi ikiharibika unasikiaje? Nimefungwa. Kwa sababu watu wana mtazamo mbovu. Maandiko ni kasi. Mimi naweza ona Biblia kweli ni nzuri, lakini kuelezea Biblia si jambo rahisi. Hiyo mimi nimehakikisha. Biblia ukisoma tu kama kaseti si shida, lakini kuelezea Biblia hapo ndipo kuna kibarua. Kuelezea Biblia ni ngumu sana kuliko hata kuendesha gari.
Hakuielewa yani. Kufahamu vile
Kufahamu haya maneno yameandikwa humu ni ngumu zaidi ya kuendesha ndege.
gari.
Ndege utaendesha tu. Kwani utajifunza siku ngapi?
Siku chache sana.
Hii kuielewa unaweza fundishwa miaka. Ndio sababu kwa ndugu alisema kitu, neema ni shule. Neema ni shule. Akasemaje? Akasemaje? Huwezi kula njugu unakamata hivi unatupa kwa mdomo nyingi, hautasikia utamu wa njugu. Unatondoa kamoja kamoja. Kamoja kamoja ukiongea, kamoja kamoja, alafu unakakula kanaisha, alafu unaongeza kingine. Yaani neema, yaani Biblia unafundishwa kidogo kidogo, kidogo kidogo, ukiona utamu wake. Kitambo kuja kuelewa, unasikia kweli hicho kitu ni tamu sana. Hakuna kitu tamu kwa duniani kuliko, yani kama haya maandiko. Hii ni zaidi ya vitu vyote vitamu vilivyo duniani kwenye mwili huu. Hii ni zaidi. Ndio sababu wakati wote mnaanza kujadili Biblia, hamsikiangi njaa. Lakini wakati tu mmeanza, ulimuona akipita pale, siku hizi hata simuonangi, amekonda siku hizi. Kachai kako? Kachai kako? Yaani haya yanakupeleka wapi? Kwa kachai. Lakini ukikaa kwenye neno mpaka unapitisha saa 7. Wewe nilikuwa niende mahali fulani, lakini maneno bado yamekaa matamu. Biblia ni nzuri sana. Haleluya.
Amen.
Nasema hili neno Bwana, utamu wote umejikita hapa. Nzuri sana. Yaani natia moyo sana.
Eti mwana akaimba utamu wa Yesu wavae na jipimia, lakini maybe hakuelewa utamu vizuri, ni utamu aina gani uko ndani ya Yesu.
Kita tu alisema utamu wa Yesu, alilinganisha na nini? Soda.
Asali.
Asali hii ni zaidi ya asali bwana.
Anasema kwani ni tamu kuliko asali.
Yaani anasema utamu wa Yesu ni zaidi kuliko asali.
Inafaa ni zaidi ya kuliko asali.
Zaidi. Yaani
Amesema hivi, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani Litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndivyo? Litakuwa limefunguliwa. Maana ya hiyo sentensi ni nini? Ana maana anaposema nitakupa funguo, ana maana kwamba nitakupa mamlaka ya mbinguni na wewe utatumia duniani. Nitakupa mamlaka ya mbinguni na wewe utatumia duniani. Haleluya. Nakupa mamlaka ya mbinguni. Funguo ni mamlaka. Haleluya. Funguo ni lugha ya picha tu kuelezea mamlaka ya Kristo ndani yetu. Sisi tumesoma mahali kwamba utajiri wa utukufu wake katikati ya watakatifu. So maana ya mamlaka mbinguni tunatumia duniani, yaani yale mamlaka ya mbinguni ambayo tumepewa kama funguo tunayatumia wapi? Duniani. Ndio sababu anasema nitakupa funguo za mbinguni ama funguo za ufalme. Maanake nitakupa mamlaka ya mbinguni nawe uyatumie hapa duniani. Duniani. Tusome 18. Hapo hapo tu 18.
Mstari wa 18 anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Baba. Yes. Wewe ndiwe Petro. Ah, soma vizuri.
Anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Nitalijenga kanisa. Wewe ndiwe Petro na juu ya,
Mwamba huu.
alafu wengine wakasema kanisa limejengwa juu ya nani?
Ya Petro.
Petro anakufa. Sasa kama kitu kinakufa alafu kanisa lijengwe juu yake. Ah, jamani. Anasemaje? Nami nakwambia wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu. So wewe ni Petro lakini kuna mwamba juu ya mwamba huu. Wewe ni Petro lakini mwamba uko. Haleluya. Mwamba pia ni lugha ya picha. Haleluya. Wewe ni Petro na juu ya mwamba.
Huu
So anazungumzia kanisa, anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kanisa.
langu
Sasa soma Biblia yako bana. Juu ya mwamba huu atafanya nini?
najenga kanisa langu.
Atajenga nini jamii? Useme kwa sauti.
Kanisa langu.
Atajenga kanisa lake, si kweli? So anazungumzia kanisa kama mwili wake baada ya ufufuo. Unaweza andika hicho. Unajua huo ndio utafsiri wa maandiko. Kusoma hivi, unajua kusoma tu kwamba nami nakwambia wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu haitalishinda. Huo si ufunuo. Haya maandiko uko nayo kwa nyumba yako kila siku unaweza soma tu hivi. So nasema hivi, hapa anazungumzia anaposema juu ya mwamba huu nitalijenga, nami nakwambia wewe ndiye Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Anazungumzia kanisa lake kama mwili wake katika ufufuo. Anazungumzia kanisa kama mwili wake baada ya ufufuo. Hapa anazungumzia kanisa kama mwili wake baada ya ufufuo. Ndio sababu amesema nami nakuambia wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga. Nita. Umesikia? Nita. Hajasema nalijenga sasa. Anasema nitalijenga. Amesemaje jamani, mnisaidie? Nitalijenga.